Ngoja. Alipatia mtu pete arecruit nayo watu kwa dunia.
Naam, alipatia mtu pete, na huyu dada ambaye ni marehemu aliyekuwa na hii pete alikuwa anaitumia vibaya, nami nikapata ujanja ya kwenda kutafuta pete, nikaipata na nikapelekea binadamu ambaye aliweza kuiweka vizuri.
Hebu ngoja. Wewe ulichukua pete ukape binadamu.
Ndio, nikapatia binadamu.
Pete yenye spirit inatumia.
Ndio, kwa sababu pia mimi ni mfu, na hii pete dadangu alikuwa akifanya nao mambo mengi yenye iko na nguvu mingi sana hiyo pete, na pia ukiitumia vibaya, pia wewe ama Mark, pia nyinyi mtakuwa mahali pabaya.
Sisi hatutaki pete.
We don't want that thing.
Sisi hata pete tulikuwa tunapatia mtu alituambia sijui pete ni ya ndoa yake, sijui aliuliwa.
Jamani.
Hapana, hiyo pete iko na mambo mingi, na wacha niwaambie, hiyo pete kuna binadamu wengi ambao wamerekrutiwa lakini hawajui.
Sasa
So mnaweza niuliza swali hadi hapo?
Kurecruit.
Ngoja.
Ndio,
Mimi niko na swali.
niulize.
Umesema ulichukua pete ukaweka kwa mikono ya binadamu.
Ndio, ndio,
Binadamu hakutumia pete vibaya, lakini ma spirit ilitumia pete vibaya.
ndio.
Uliamini binadamu.
Niliamini binadamu kwa sababu sitaki watu wengi wakuwe recruited na waje wahangaike kama mimi ninavyohangaika humu katika jehanamu huko mali mimi niko.
Hebu tupoza hapo jehanamu, nitarudi kuuliza baadaye. Saa hii pete, hebu ngoja. Ai, mi sielewi. Pete ilichukuliwa ikawekwa kwa mikono ya binadamu.
Yeah. Yes. Jamani.
Na hiyo pete Daisy ali binadamu mgani? Kwa sababu mi the last time nachukujua mtu alikuwa anatumia pete alikuwa mchawi, alikuwa anapanga kuua nao bwana.
Hapana, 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 si mchawi.
Which means basi yeye aliweka pete kwa mkono ya mtu mwenye ako sawa.
Ndio, ndio.
Kweli. Now.
Ilipatikana aje tena kwa mtu ako na ubaya?
Yeah.
Ilipatikana kwa mtu ako na ubaya kwa sababu huyu mtu kwanza, dadangu huyu msichana ambaye ni rafiki ya dadangu alikuwa anaitumia vibaya na alikuwa na recruit nayo watu, na katika hiyo ulimwengu kuna watu ambao wako na hiyo mark of the beast lakini hawajui. So ndio maana niliichukua nikaiweka kwa binadamu ambaye alikuwa na ambaye ni mtu mzuri, ninaamini kuwa ni mtu mzuri.
We. Hey. Wacha kucheka. Mark of the beast.
Ndio.
Jana uliona nani alikuwa na nini?
Na sasa wacha niwaambie kwamba huwezi hiyo mark unaweza huwezi jua vile umeipata, lakini watu wengi wako nayo.
Nani ule.
Lakini sasa nyinyi watu wawili, Mark na ndugu yako, nyinyi ndio mnaweza saidia watu katika ulimwengu.
We, umesikia? Sasa hii mark, hebu nikuulize.
Ndio.
Juu jana kuna mmoja wetu alikuja akiwa nayo kwa kichwa.
Aha. Ndio.
Unaona? So, swali yangu ni tukamuuliza hii kitu imekujaje hadi ikatokea juu ya kichwa yako?
Aha. Aha. Hii
Jamani, unaweza tujaribu kutujibie imefikaje hadi mtu ako nayo?
ni sawa. Hii mark unaweza ipata kwa njia mingi. Unaweza enda pale kanisani, saa zile ya handshake utasalimia mtu, mark itakubakia.
Kanisani.
Ndio. Unaweza enda pale sokoni usalimie mtu ama umpatie hela, itabakie. Tena unaweza taka inaitwa aje hii, kumbusu mtu maybe itabaki hapo. So hiyo ndio njia mingi ya kupatikana nayo.
Yani immediately in any contact
Ndio.
ina stick kwa mtu.
Bora contact yoyote, na wewe na rafiki yako Jonte ndio mnaweza tusaidia sasa, kwa sababu sitaki watu wengi waingie katika hali hiyo inayopitia.
We, Jonte. Sasa umesikia? Meaning hii pete iko na a lot. Sasa we mfu, swali yangu ni
Ndio. Niulize.
unamaanisha kuna watu ambao wako nayo na hawajui ya kwamba yenyewe ako nayo kabisa.
Wengi sana katika hapo ulimwenguni, wengi sana.
So ameipata kupitia hizi njia ambazo umetuambia.
Ndio.
So kuna watu ambao wako masokoni, Yaani mahali kuna watu wengi.
Mahali kuna watu wengi, hata ukigusana tu na mtu kidogo, bora ile contact kidogo yoyote unapatikana na hiyo mark.
Jonte, hizi ni end times. Na imekuwaje? Si ilikuwa wanaweka zile vitu kwa nyuma ya kichwa ya watu, ama hiyo aliona hiyo ni njia nzuri.
Mimi hata sijui. Unajua najiuliza.
Niulize Jonte.
Huu Daisy, acha tuachane na Daisy. Mimi hata sijui nani ni nani sasa. Wacha tu niseme huyu mwanamke. Huyu mwanamke alitumua pete akuja recruit watu duniani.
Ndio.
Huyu mwanamke akapoteza, ukachukua pete, ukaweka kwa binadamu, ikafall tena into the wrong hands. Sisi tukakuja tukadanganywa ati pete ni ya bibi harusi.
Yeah.
Amevaa hadi harusi.
Ah, hapana, hapana, hapana. Pete ni ya dadangu ambayo yuko yu hai bado na ana recruit watu pia. Hata maybe unaweza ukaja siku moja ukakuwa mmoja wa jeshi yake.
Ah ah.
Sasa ndio maana nataka nyinyi na SENA, wewe na SENA msaidie watu ili watu wengine wasije wakajiingiza katika shimo hilo.
Yaani anajua ndio jina yangu ingine. Jonte, tuko na kibarua.
Kwani wewe nani ajui jina yake? Hebu ngoja.
We have a
Sister yako yuko hai na anatishia hadi spirit.
Yuko hai kwa sababu wako katika hiyo dini ya cultism na najiona bingwa hapo kwa sababu yeye ndiye anatoa kafara wengi sana.
we umesikia hizi vitu?
Sister yako ako wapi tumuendee saa hii? Mimi nimechoka kutembea na mission hapa na pale.
Hapana, mimi sitaki kujua hayo.
Sasa saa hii sister yako ako hai. Sister yake ni recruiter. Pete hatujui iko wapi. Daisy hatujui alienda wapi. Yule mama alipotea bu, akaenda Chubui, hatujui alienda wapi. How are we going to find Pete and Daisy and whoever has the Daisy and me?
Jonte, Jonte, Jonte kidogo. Dadangu ako na nguvu mingi sana, anaweza kujifunika katika macho ya binadamu, na labda wewe na Mark ndio mnaweza saidia ili mnaweza mkampata.
Eh,
Sasa nimewapatia fursa muende muweze mkamtafuta.
bana, kwani huyu mtu ni kwani ako na nguvu kiasi gani?
Ako na nguvu mingi sana dadangu, kwa sababu amepewa cheo pale, kwa sababu yeye ndiye anayetoa kafara wengi. So tuseme yeye ndiye ni kama, sijui nitasemaje, lakini ako na power mingi sana.
We,
Tuende.
hii mambo ni complicated.
Sasa nishikanishe story. Daisy, Daisy ni nani? Sijui. Huyu sister yake alimtoa kafara.
Yeah.
Aliingia cult. Akaanza kufanya urako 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 urako.
Yeah.
Akapata nguvu mingi. Zikakuwa kwa pete.
Yeah.
Akapatia mufu pete aende recruit nao watu kwa dunia.
Jamani.
Mufu akarecruit watu, akaanza kutumia jina yake, akafanya vibaya. Kuanza kumisuse pete, huyu akakuja akachukua pete, akaenda akaficha kwa macho ya binadamu.
Yeah.
Binadamu akatumia pete kama ajui,
Now, get to understand, ndio huu madam basi. Unajua kitu naelewa huyu jamani. Ndio huu madam atoe pete, eh? Apatie ule mfu mama harusi. Inamaanisha yeye already alikuwa ameshajaza nguvu zaidi ya pete. Juu huwezi toa pete upatiane na ati wewe una nguvu.
which hata hitaji pete. He don't need pete.
Yeah.
So akapatiana pete, pete ikapotea, ikawekwa huku. Sisi tukatumika vibaya Mark.
Yeah.
Sasa nimeelewa. Huyu alichukua pete akaweka kwa mkono ya binadamu, it's safe.
Yeah.
Sisi tukatumika vibaya, tukatoa pete, of which huyu mama alipewa pete ni Daisy mwenye tunajua.
Ni Daisy. Yeah.
Tukapatia Daisy pete, akaenda. Daisy mwenyewe sasa tujui pete alikuwa anataka kufanyia nini, akaenda akapata.
Umeshikanisha.
Sasa ule mama naye alikuwa anataka nini?
Sasa hiyo ndio swali nilikuwa nataka kukuuliza.
Akachukua mwili ya Daisy, akachukua spirit ya Daisy.
Yeah.
Spirit ya Daisy kuchukua. Sasa the only person who knows where pete is is Daisy.
Is Daisy.
Where is Daisy?
Where is Daisy?
Where is pete?
Na remember nani huu Celine, eh? Alifanya nini Daisy? Sister Celine alifuata nini Daisy? Sasa hii ndio kitu inaanza kuadd up. Kumbe kulikuwa na jambo ingine hapo. There was a battle of power.
Messenger alituambia tutafute pete kwa sababu hii pete Ni kubaya nayo.
Na sasa we mfu, tutakuamini aje ya kwamba wewe juu pia antena yangu mimi nakuanga na antena, yes, inaniambia juu inaniambia yes, wewe ndio mtu tulileta tuongee na wewe.
Niulize
Tumekuwa tulidili na mtu kama wewe ambaye ni huyo Daisy akatugeuka. How sure are we that pia wewe huwezi tugeuka?
kwanza, kitu ya kwanza nitawaeleza, mimi siwezi wadanganya, mimi ni mtu mkweli, though mimi ni mfu, kitu ya kwanza, lakini pete nayoambia iko na binadamu, so sijui nitafanya aje ndio pia mimi niamini, lakini ninachowaelezea ni ukweli. So tafadhalini, mnaweza nisikiza na mniamini katika kabisa kabisa kabisa.
Mi na swali moja.
Niulize,
Kama Daisy ndo ako na pete na Daisy ni mfuasi wa sister yako, sasa sisi tunahusianaje na dadako?
Yeah.
kwa sababu nyinyi ndio mnaweza usaidia watu katika ulimwengu huu, na dadangu akiwapata pia nyinyi mtakuwa mahali pabaya. Ndio maana nawaeleza mapema ili msije mkambulia shimo yenye pia mimi niko. So ndio maana nataka pia nyinyi mkisaidika, mtakuwa mmesaidia watu wengi.
So dada yako anatujua,
Ndio anawajua kama Mark na Jonte,
so pia yeye anatutafuta.
anawatafuta sana sana sana.
Ah,
Kwanza akiwapata pia nyinyi lazima, alisema atawaingiza katika hiyo cultism, na sitaki muingie hapo pia nyinyi,
wait.
We are anti-cult, lakini sasa how comes ni sisi tu tunaweza ona Mark?
Yeah. Yeah.
Si wewe Mark.
Mm. Si Mark.
Mark ya
juu kwa sababu pia nyinyi tunaweza sema pia nyinyi mko anti-cultism na mnajua mnachotaka katika ulimwengu huu.
Eh.
Ndio sasa hapo sitasema kitu, lakini nyinyi ndio mnaweza saidia watu katika ulimwengu. So tafadhalini, kama mnaweza nisikiza, mnisikize.
Hii mambo inaanza kuwa complicated, sikujua itakuwa hivi. The battle has begun. Hmm?
hata sira na rada, lakini sasa
The battle has begun. Na nikuulize,
Niulize.
kando na hiyo story, kuna kitu ulisema tuwezi kukuangalia. Mbona?
Hapana, mimi ni mfu, mfu haangaliwangi.
Lakini wengine tunaangalianga.
Mkiniangalia pia nyinyi maybe mnaweza ni join, kwa sababu dadangu pia anaweza kuwa ameniwekea kitu, so mkiniangalia labda mnaweza ni join pia nyinyi, so sitaki pia nyinyi muingie huku.
Hiyo ni wise. Hiyo ni very wise. Hmm? That is very wise. Jonte, tuko na kibarua hapa. Juu mahali akili yangu bado inanisimamia na antena inaniambia Mark, focus na hapa.
kwa hii mission yote
Mahala ambapo ukisalimia mtu guys, so bana, you need to be safe.
we, kwa hii mission yote Mark, kusema tu ukweli, tuko na kazi moja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu hiyo ingine sijui tutaanza wapi, tutatafutaje dada yake, si tutamtoa wapi, tutaanzaje kutafuta pete?
Mm-hmm. Yeah.
Right now the only easy thing to do is look at people's mark. We Mark hauna mark.
Mimi sina. Wewe una feel kitu yote niko nayo.
Kayo hana mark. Mi sina mark.
Na anasema ati sisi ndio tuko na uwezo, na by the way it can be true. Juu sisi ndio tumeletwa kwa hii mambo ya kazi. Na anasema yeah, yeah.
Na hivyo ndo jana walisema, unakumbuka? Alisema if there is a reason as to why you are the only people who have been brought to this.
Sikia upepo. Unasikia upepo?
Kama kwa hivyo kama we are the only people who can be brought to this, we are the people who can see Mark.
Yeah.
Mark na Jonte, mnaweza sikia upepo?
Ndio. Ndio.
Mnaweza sikia?
Eh.
Huyo dadangu anakuja. Sijui mnaweza jifanya aje, anakuja.
Ako wapi? Ako wapi? Sisi hatuogopangi.
Anakuja, ndio upepo inakuja.
Sisi hatuogopangi sisi.
Ni sawa, oneni venye mtadili na, lakini mimi najiondoa.
Hapana, ngoja.
Sitaki anipate hapa nikiongea na nyinyi.
Hapana.
Unajiondoa unakwenda wapi?
Acha nirudi mali nimezoea kuishi kule kaburini.
Hebu ngoja. Usijaribu kuenda. Usijaribu kuenda.
Unaishi kaburini?
Ndio.
We.
Anakuja, ndio upepo.
Anaishi kaburini.
Ako karibu kufika, dadangu ndio huyo.
Unaona hizi vitu za red.
Ai. We, Jonte. Ako wapi dada yake?
Unaona zile vitu za red kule.
We. Na huyu mfu ameenda wapi? We mfu. We mfu. Unatuachia dada yako alafu unatoroka.
Hajakuachia dada yake.
Hmm?
Dada yake amejiachia wewe.
Ako wapi? Chwantene naambia kuna mtu ako hapa.
Hebu ngoja Mark.
Hmm?
Huyu mtu anasema dada yake akuwa hai.
Yeah.
Kwa watu wote tumedeal nao ni watu wamekufa.
Mm-hmm.
Dada yake akuwahi, ana make sacrifices, akaona cult, anachora watu mark of the beast.
Sikia. Unasikia hizo masauti?
Mark.
Ngoja, unasikia hizo masauti?
Mark.
Yes.
Mark inaweza patikana anyhow.
Anyhow.
Mark. Daisy hana pete. Tutatoa wapi pete? Tutatoa wapi Daisy? Tutatoa wapi Celine?
Hapo ndo kuna problem.
Tutatoa wapi ule Sister Celine?
Aje. Mark. Guys, mmesikia? Saa hii hatuwezi, ilikuwa they were supposed to be putting those chips in our head. Saa hii wamekuja na a new strategy ambayo ni spiritual, ati akikusalimia, unaona? So you might be there na hujui kama uko nayo, unaona? So we need to check.
Na tumetoka kuambia, tumetoka kuambia, tumetoka kuambia, tumetoka kuambia utakuwa nayo na haujui.
Yeah. Imagine. Haujui. You might be having it. Juu kama basi hizi hata hizi chakula GMO. Wewe unadhani hizo vitu hazijawekwa ndani? Wewe unadhani hizo vitu hazijawekwa ndani?
GMO. GMO ni nani?
GMO hizi chakula.
GMO ni chakula tena.
Si hizi chakula yenye unaisha sukuma saa hii, kesho ishakuwa msheveve. Wewe unadhani kwa hiyo chakula hazijawekwa? Zimewekwa. Ndio maana huyu mfu anatuambia wewe unaweza dhani hauko na already ulishaingia ndani kitambo.
Mafuta.
Mafuta. So ask yourself, kwa nini?
Ah, mafuta.
We, sikia.
Wewe unielewi mafuta.
Mafuta nini?
Ndio nashikanisha saa hii. Jana nani anaitwaje? Jana huu mtu anakuja anaitwaje? Huu mtu anakujanga. Jana messenger alisema aje? Walipatiana gift na there is one main gift yenye inasaidia watu kutoa mark.
Mark.
Na nikifikiria how can that mark be removed? There is only one way. Mafuta.
Mafuta. Something is coming. Ilianza na samaki sijui huko kwa ocean.
Samaki.
Ile beast ilitoka kwa ocean. Saa hii ndio hiyo mark. Jana walituanzia na ule DCI. So we need to rescue people kabla time ijaenda. Juu kama amerecruit, saa hii unajua anaweza kuwa anaziweka kwa chakula juu kama ni kitu unaweza salimia.
Mafuta.
Trust me.
One of the gift was compulsory.
Sisemi uongo.
And it is the gift that most people do not want. Mafuta.
Mafuta. Mafuta, it rubs off the nini? The mark. Get me right. Nimekuambia.
One of the gift is compulsory. And they want to test the faith.
Twende.
They want to test the power of the light in somebody's heart.
Yeah.
Which means if you deny kuchukua mafuta, then it does not want the mark to be removed.
Umenipata sasa.
Kama roho yako imekataa mafuta, hiyo ni roho ya 666 imekataa mafuta.
Ndio hiyo.
Kwa sababu mafuta, unajua mark, tulielezewa hizi vitu na sikuelewa by the way in the first place.
Jesus aliongea in parables.
The oil is cleansing.
So saa hii ndio hizo parables.
The oil is for cleansing. The kitambaa is for catching up to.